Utakuwa na nguvu, utaweza kuhamisha magonjwa, utaweza kusafiri mahali unaenda, utaweza kufanya kile unataka, hata kama hujavuka nje ya nchi, kwa sababu ya Roho Mtakatifu utakuwa na uwezo wa kuvuka nchi nyingine. Maana anasema utatembea mpaka mwisho wa nchi, utatembea pale unataka, utaenda Uganda, utaenda Tanzania, utaenda Israeli, utaenda Samaria, utaenda Germany, utaenda zile nchi unataka. Wakati Roho Mtakatifu anapokujia, hakuna kizuizi. Mahali unataka kufika utafika, kazi unataka kufanya utafanya, lile jambo unataka lifanyike litafanyika. Lakini maandiko yanasema hebu subiri hizo siku chache. Bwana Yesu asifiwe. Siku chache zijazo Mungu anataka kuinua watu wake, maana Roho wake anaendelea kufanya kazi, kwa sababu tumesubiri mahali hapa siku chache. Anasema Roho Mtakatifu anapokujia, si Yerusalemu tu utahubiri, si Yudea tu utahubiri, si Samaria tu utahubiri, lakini utatembea ulimwengu mzima. Mahali ambapo unataka kufika, utatembea ulimwengu mzima. Na Roho Mtakatifu anapotembea na wewe, hata kama unafanya kazi, kazi yako itapanuka, kwa sababu Roho ni nguvu, kwa sababu Roho ni mamlaka, kwa sababu Roho ni uweza. Na uwezo unapokuwa ndani yako, hakuna mtu atakuzuia, hata aje na machawi mangapi, hata urushiwe majini, hata urushiwe maganga, wachawi wapangane, majini yapangane, watu waovu wapangane. Maandiko yanasema hutazuilika, maana nguvu zinakupeleka mbele, nguvu zinakupeleka mbele, nguvu zinakuinua. Roho Mtakatifu hawezi kushindwa, maana ndiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nguvu hizi zinapokuwa kwako, utatulia mahali pamoja, utatembea ulimwengu. Haleluya. Kuna watu katikati yetu tangu wazaliwe hawajafika hata Marekani, na tunao hapa. Kuna watu katikati yetu tangu wazaliwe hawajakanyaga nchi inaitwa Malindi, tuko nao hapa. Kuna watu tangu wazaliwe hawajakanyaga nchi inaitwa Nairobi, tuko nao hapa. Kuna watu tangu wazaliwe hawajakanyaga nchi inaitwa Limuru, lakini tuko nao hapa. Kuna watu ambao tangu wazaliwe hawajakanyaga mahali kunaitwa Kisumu, maana tuko nao hapa. Hawajui Kondele, hawajui Busia, hawajui mahali popote. Na pia kwa sababu hawajakanyaga Uganda, hawajakanyaga Tanzania, hawajakanyaga Burundi, hawajakanyaga mahali pengine, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu, siku chache zijazo utakanyaga Burundi, utakanyaga Malawi, utakanyaga Tanzania, utakanyaga ile nchi unataka, utakanyaga Marekani, utakanyaga pale hujafika. Siku chache zijazo, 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 utakanyaga hiyo nchi ambayo unaitamani. Siku chache zijazo utakanyaga mahali unataka. Siku chache zijazo biashara itafika pale unataka. Siku chache zijazo ile kazi unataka utapata. Siku chache zijazo afya yako itakurudia. Siku chache zijazo fedha unataka utapata. Siku chache zijazo school fees utapata. Siku chache zijazo ile nyumba utajenga. Siku chache zijazo ile gari utapata. Siku chache zijazo ile shamba utapata. Siku chache zijazo, simama ukisema siku chache zijazo. Ruka, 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 ruka. Maana siku chache, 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 jambo linaenda kutendeka. Pigie Bwana makofi. Haleluya.
Anasema subiri tu, maana uwezo wa Roho Mtakatifu siku chache zijazo, siku chache zijazo, yule aliyekudhulumu ameenda kukurudishia. Siku chache zijazo, siku chache zijazo, siku chache zijazo, yule aliyesimama akidhulumu maisha yako, yule aliyesimama akikutukana maana huwezi, yule aliyesimama akiharibu maisha yako, siku chache zijazo, siku chache zijazo, Yesu anafanya jambo, maana kuna Roho wa Mungu anayetembea mchana wa leo, anasema siku chache, siku chache, Yesu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Anasema subiri, anasema subiri, siku chache zijazo. Ninajua ya kwamba kuna watu hapa mwezi huu hawajui watalipa nyumba lini, lakini nataka nikwambie siku chache zijazo, sikulipa nyumba tu, utajenga yako. Haleluya.
Oh, Yesu Baba, katembee nami.
Yes.
Mungu wa Israeli, Baba, kasimame Baba, simama, simama.
Yes. Hiyo siku chache zijazo. Yesu anafanya jambo katika maisha ya mtu. Kuna jambo ambalo Yesu anataka kulifanya. Kuna jambo ambalo Yesu anataka kulifanya. Hautaendelea kuteseka, hautaendelea kupata shida, hautaendelea kupata hayo mateso. Yesu anasema siku chache tu, siku chache tu, siku chache tu. Inawezekana hata una mgonjwa wako pale hospitali, nataka nikwambie siku chache zijazo atakuwa amesimama, maana uwezo wa Roho Mtakatifu unafanya kazi. Inawezekana hata pale nyumbani una mgonjwa, siku chache zijazo, siku chache zijazo maisha yanaenda kubadilika, hautaendelea kuteseka hivyo. Yesu anasema utapokea nguvu siku chache zijazo, zitakufanya chochote unachotaka kikapate kufanyika. Haleluya. Yes. Siku chache zijazo anasema hebu subiri, hebu subiri, atakapo wajia Roho Mtakatifu wa Mungu utapokea hizo nguvu, na hizo nguvu zitakupeleka mahali unataka. Maana siku chache zijazo kwa jamii yako hutataja magonjwa tena. Nataka nikwambie, anasema utapokea nguvu kwa jamii yako, hakutatajwa ulevi tena. Siku chache zijazo Yesu anasema anaenda kuondoa, maana anazo nguvu, na anasema siku chache tu zijazo anasimama na anaenda kubadilisha maisha ya mtu, anaenda kubadilisha maisha yako siku hizo chache. Hebu tusubiri mambo ya Yesu Kristo, mambo ya Yesu Kristo siku chache zijazo. Ninajua kuna watu ambao wana pesa hawajalipwa. Nataka nikwambie, hata kama unadai miezi 10, hata kama unadai mwaka mmoja, siku chache zijazo pesa zako zinalipwa kwa jina la Yesu. Siku chache zijazo mali yako inarudishwa kwa jina la Yesu. Siku chache zijazo maisha yako yanabadilika. Siku chache zijazo kuna jambo ambalo linafanyika, kila mmoja ataenda kupokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes. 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 Ndiyo Yesu. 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 Hakuna jambo gumu mbele za Yesu Kristo. Hakuna jambo linalomshinda yeye. Kula hiyo moto, moto Yesu anaachilia, moto Yesu anaachilia, moto Yesu anaachilia. Kula hiyo moto, kula hiyo, kula hiyo moto, kula hiyo moto, kula hiyo moto, kula hiyo moto, kula hiyo moto. Yesu anaachilia, Yesu anaachilia. Baba. Yesu, Yesu, Yesu ashinde. Yesu raba santa raba. Roka ya baba. Kula hiyo, kula hiyo, kula hiyo, kula hiyo. Hiyo naachilia hiyo raba sandara. Kula hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Hiyo moto natawa, hiyo moto nachoma. Roka la baba hiyo. Naachilia hiyo, naachilia hiyo. Hiyo nakamata, hiyo nakamata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kula hiyo.
Ukalabashanta wotorobasa bagasa. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Kila nguvu za giza ninakamata. Rosantara kule hiyo, kule hiyo, kule hiyo. Yodarabasana baba. Hiyo nakamata kwa jina la Yesu. Hiyo nakamata, hiyo nakamata. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea hiyo, pokea hiyo. Kila nguvu za giza zilizokaa ndani yako mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, kula hiyo. Naachilia, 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 naachilia. Hiyo pokea kwa jina la Yesu. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo. Leka baba, naachilia hiyo. Rosanta la baba baba baba. Hiyo, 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 hiyo yaanza kwenda, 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 hiyo yaanza kwenda. Utabiri pokea. Santara Ukama santara baba baba. Inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho haitakaa ndani yako, hiyo roho haitakaa ndani yako. Pokea, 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 pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na hayo mateso kwa jina la Yesu. Hiyo roho santara baba, hiyo achilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia. Baba baba baba, nakamata, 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 nakamata mchana wa leo. Hiyo, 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 kula ya moto, kula ya moto, kula ya moto, ya moto, kula, kula ya moto, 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 katika jina la Yesu. Roho pa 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 pa, hakutakuwa na mateso. Rosantara baba, moto wa Yesu kazini ndani ya watu wake. Rapapapapapa, anasema siku chache watu hawa wanaanza kubarikiwa. Ola bashanda la basika baba Santara. Kuna mtu ambaye bado sijaomba naye, lakini kuna jambo anapitia, ameomba amekwama. Njoo mbele niombe na wewe Rosanta, maana ndio wakati wako sasa. Uko katikati yetu, umekwama na hakuna mbele, huna nyuma. Jambo lingine linafanyika ambalo ulipendi. Yesu anataka kutenda miujiza.
Sasa. Yes. Fungua kinywa chako. Roho Mtakatifu, ingia ndani ya huyu kijana mchana wa leo, anene, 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 anene. Fungua hiyo. Hiyo kitu inazuia ni nini? Hebu Roho Mtakatifu achilia. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Kwa jina la Yesu ninaachilia maji ya Roho Mtakatifu yaanze kuingia ndani ya huyo kijana na kutakasa. Maji mpya, maji matakatifu, maji ya Roho Mtakatifu yaanze kushuka, yaanze kushuka, yaanze kushuka, yaingie ndani ya kinywa chake, yaingie ndani ya kinywa chake. Yes. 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 Fungua kinywa. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Nena sasa. Tamka katika jina la Yesu. Tamka hiyo. Hiyo tamka hiyo. Tamka hiyo. Nini inazuia hapa? Nini inazuia? Nini inazuia? Nini inazuia? Na ing'oa. Tamka hiyo. Fungua hiyo kinywa. Fungua hiyo. Fungua hiyo. Fungua hii. Fungua. Fungua. Yes. Fungua unene, fungua unene, fungua unene, fungua unene, fungua unene. Nena kwa jina la Yesu. Fungua hiyo kinywa ifunguke. Kwa jina la Yesu ifunguke. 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 Huo ndio moto. Moto ndio hiyo. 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 Fungua hiyo kinywa. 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 Kila kitu kilichopandwa kuanzia kwa tumbo ninang'oa. Ing'oke. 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 Thank you Jesus. Simama. Wasikia vipi? Wasikia vipi? Wasikia vipi? Kwa jina la Yesu. Anene neno la kueleweka. Wasikia vipi?
Sema asante. Sema asante. Asante. Sema asante.
Naenda chini.